Julai 10 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, kulikuwa kuna pambano kati ya Dustin Poirier pamoja na Conor McGregor, pambano ambalo liliisha kwa Dustin kutangazwa mshindi baada ya kumpiga TKO McGregor. Hii ni baada ya daktari wa McGregor kumwambia refa kwamba McGregor amevunjika mguu, so ikaonekana kwamba McGregor hawezi kuendelea tena na pambano. That's why Dustin akapewa ushindi wa TKO kwenye mechi hiyo ambayo ni mara tatu wanarudiana mahasimu wao wakubwa, lilirudiwa mara tatu katika Ultimate Fighting Championship. So lakini wakati Dustin anashinda bwana, ilikuwa ni mafanikio makubwa sana na ni furaha baada ya Floyd Mayweather ambaye alikuwa amebeti mkeka wake wa shilingi milioni 115 za Kitanzania kwenye pambano hilo. So unajua tena sio mpira wa miguu tu, watu waga wanabeti na vitu kama hizo hapo. So kwenye michezo ya kubashiri, mtu mzima Floyd Mayweather aliweza kubashiri, akaweka kitita cha milioni 115 kwenye mchezo huo, lakini ameweza kushinda milioni 82 za Kitanzania kwenye mchezo huo. So shout out kwa mtu mzima Floyd Mayweather kwa sababu ameweza kujishindia na alichokitabiri kimeweza kutokea. Ushindi wa McGregor haujatokea, lakini Dustin ameshinda. Hivyo ndivyo ambavyo Floyd Mayweather ameweza kujiingizia kipato. Lakini rais wa Ultimate Fighting Championship UFC amekaririwa akisema kwamba leo McGregor ataingia chumba cha upasuaji na kuendelea na matibabu, lakini akishakuwa sawa tu McGregor, pambano litarudiwa. Hili litakuwa pambano la nne kati ya Dustin pamoja na McGregor, so get ready for that. Dana White ameshatangaza kwamba McGregor pamoja na Dustin watarudia pambano lao la nne. So itakuwaje? Unadhani Floyd Mayweather pia atashinda kwenye kubashiri kwake? Hatujui pia Floyd Mayweather atabashiri kwa nani, kwamba nani atashinda kati ya Dustin ama McGregor baada ya afya ya McGregor kurejea na kukaa imara. Hii ni U Updates, mimi naitwa Grand Peace Raphael. Usisahau kusubscribe, dondosha comments zako hapo chini, like and share.